Juze kwamba Rais William Ruto na Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen wametoa onyo kali kwa magenge ya wahalifu nchini, huku wakimwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuzima haraka shughuli za magenge hayo. Aidha, Rais Ruto ameonya wanasiasa wanaofadhili au kufaidika kutokana na magenge hayo, akiahidi hatua za kisheria bila kujali hadhi yao. Hayo yanajiri huku Wakenya wengi wakiendelea kuishi roho mkononi, magenge ya wahalifu yakizidi kuongezeka na polisi kuonekana kushindwa kuyadhibiti. Mwanahabari wetu Samira Mohamed anatufungulia taarifa za TV47 Habari.
Wakenya wengi wakiendelea kuishi roho mkononi, huku magenge ya wahalifu yakizidi kuongezeka na polisi kuonekana kushindwa kuyadhibiti. Yakiwa na silaha butu, magenge haya sasa yanadaiwa kutoa ulinzi kwa viongozi, huku yakitishia wapinzani kama ishara ya nguvu yao. Na kufuatia yale yaliyoshuhudiwa katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, Rais William Ruto mapema leo alitoa onyo kali kwa magenge ya wahalifu nchini, huku akimwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuzima haraka shughuli zao.
Tutamalizana na hawa goons, kila Mkenya aweze kufanya biashara yake, aweze kufanya siasa yake, aweze kufanya maendeleo yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama. And I have confidence in our police service that they will deliver on their mandate to make sure that our country is secure.
Rais Ruto aidha alitumia nafasi hiyo kuwaonya wanasiasa wanaofadhili au kufaidika kutokana na magenge hayo, akiahidi hatua za kisheria bila kujali hadhi yao. Aidha, Ruto amesema kuwa atahakikisha wahuni wamezimwa chini.
Hawa goons, nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake bila amefanya. Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya wa Kenya, pia tutamalizana na hawa goons.
Haya yanajiri huku waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akiapa kuwa wizara hiyo na idara ya polisi ya kitaifa zitahakikisha wahuni wamezimwa na usalama kurejea.
The fear the police had that if they deal with these criminals, they don't have public support, is now behind us. Deal with these goons ruthlessly, because now we have public support from all quarters, including the religious sector that were shielding these goons in churches and calling them our children.
Kauli ya Rais William Ruto na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen zinajiri kukiwa na wasiwasi unaoongezeka kuhusu visa vya vurugu katika mikutano ya kisiasa na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.